Na hivi ndivyo ambavyo kikosi cha Young Africans kilivyowasili katika kambi ya AVIC Town hapa Kigamboni, Dar es Salaam, kujiandaa na mchezo ujao ambao utapigwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na ifahamike kwamba Young Africans iko katika kampeni ya kuhakikisha inavuna alama tatu katika kila mechi ambazo zimesalia, na so far so good, ni maandalizi mazuri ambayo wanaendelea kuyafanya, ingawa wapinzani wao ambao wanaofuata ambaye ni Azam Football Club, lakini pia Simba Sports Club wanaonekana kusuasua, na hii ni kutokana na hali pengine kuwa sio nzuri sana kwa wachezaji hao, lakini kiwango bora cha wachezaji wa Young Africans kimeweza kutenganisha kati ya maji na mafuta kwa msimu hii takriban misimu mitatu mfululizo. Young Africans ananukia kutoa taji la tatu mfululizo la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, anazungumzia NBC Premier League, na iko na tofauti ya alama 13, alama takriban 15 kwa zidi ya tofauti na ile ambayo anamfuata, lakini of course katika football kila chochote kinaweza kutokea. Inawezekana pia Young Africans ikakosa ama ikashindwa kuwa bingwa kama tu endapo itashindwa kupata alama tatu ama ikipoteza, tuchukulie mfano ikatokea Young Africans ikapoteza michezo yao yote ambayo imesalia na Azam Football Club ikaweza kushinda michezo yake zote ambazo zimesalia, basi kuna uwezekano mkubwa Young Africans kuweza kukosa taji hilo, lakini ni kitu ambacho ni kigumu sana, lakini katika mchezo.